Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na kwa muda mrefu tulikuwa tukitamani serikali inayofikiri miaka 100 mbele, sio inafikiri kwa miaka mitano mitano. Na swali kubwa linaloendelea hapa ni kwamba serikali hii imekuwa ikifanya bajeti na vitu kwa ajili ya vitu na sio kwa ajili ya watu. Lakini nianze kwa wilaya ya Siha. Tukija kwenye eneo la barabara, serikali hii imepeleka bilioni 52 na barabara ya lami inaendelea ndani ya wilaya ya Siha. Lakini TARURA, ukienda kwenye TARURA barabara za kuunganisha vijijini, kuna kata moja ya Ivaeni pamoja na Kashashi walikuwa watu ili kukutana watu waliotofautiana mita 200 wanazunguka kilomita 7 ili kwenda kukutana. Serikali hii imepeleka milioni 960 na sasa wananchi wanaungana kwa kupitia daraja. Maana yake ni nini? Ukisema kuhusu barabara leo utakuta kiongozi anasimama hapa, mbunge anasema kwamba serikali hii inapeleka fedha kwenye vitu, hapo hapo analalamika kwamba bei ya petroli imepanda kijijini kwa sababu barabara imekatika. Unashindwa kuelewa huyu kiongozi anataka nini kifanyike. Lakini ukienda kwenye wilaya ya Siha, serikali hii hii na bajeti hii hii, wilaya ya Siha ina vijiji 100. Umeme umefika vijiji vyote. Wilaya ya Siha ina vitongoji 168, umeme umefika vijiji 125, bado vitongoji 43. Ni serikali hii hii ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ukienda vijijini kwa maana ya umeme, maana yake ni nini? Ukipeleka umeme vijijini, wananchi wataongezea mazao yao thamani, na maana yake wananchi watapata huduma zinazohitaji umeme karibu, na hata mzunguko wa fedha unaongezeka kwenye vijiji vyao. Hiyo ndio maana yake tunaposema tunawekeza kwenye umeme, tunawekeza kwenye Stiegler's Gorge, tunapandisha thamani ya maisha kule vijijini. Lakini hata leo ukiangalia Korea ya Kusini na Korea ya Kaskazini, Korea ya Kusini ina nguvu ya Kusini ni tajiri kuliko Korea ya Kaskazini. Hata kama unapita usiku utaiona Korea ya Kaskazini kuna giza, lakini utaiona Korea ya Kusini kuna mwanga wa kutosha. Maana yake umeme ndio chanzo kikubwa chana cha kufanya maendeleo na kusisimua maendeleo ya wananchi. Kwa maana hiyo tunaposema tunawekeza kwenye umeme wa uhakika, labda nilitegemea wenzetu, kwa sababu umeme wa maji ndio wa bei rahisi mpaka sasa hakuna mwingine, wangetuambia dunia inafikiria sasa hivi inafanya utafiti namna ya kuwekeza kwenye umeme huu wa uranium na kuweka ndani ya bahari ambao ni salama zaidi na cheap na utatoa umeme rahisi, na sisi wangetufikirisha pamoja na sisi kuwekeza kwenye umeme wa maji. Sasa tuanze kufikiria na kujifunza wenzetu wanafanya nini kwenye uranium. Hilo ndilo tungelitegemea. Lakini ukija kwenye afya kwenye wilaya ya Siha, bajeti hii na serikali hii imepeleka bilioni 9 hospitali ya Kibongoto, imepeleka bilioni 1.75 tunajenga hospitali ya wilaya. Maana yake ni nini? Ukipunguza magonjwa, huduma ya kina mama na watoto na lifespan inaongezeka. Hiyo ni michango ya kugusa maendeleo ya watu. Unakwenda kwenye maji, utakuta kwenye maji kwenye kata zingine imepelekwa bilioni 1.8, inaenda vijiji 17, bilioni 1.75 inaenda vijiji 13, ni maji yanapelekwa vijijini. Maana yake ukipeleka maji vijijini unapunguza magonjwa, lakini wakina mama muda wa kwenda kuchota maji unapungua. Maana yake baada ya muda hata muda wa kufanya kazi za maendeleo unaongezeka, lakini magonjwa ambukizi yanapungua. Maana yake ni nini? Unaongeza maisha ya watu, lakini uzalishaji kwa watu. Kwa hiyo hoja ya kusema hii budget ni budget ya vitu sio ya watu ni uongo ambao uliotukuka. Kwenye umwagiliaji sisi kwetu tuna milioni 380 kwenye kata ya Levishi, milioni 450 kwenye kata ya Kashashi. Maana yake ni nini? Wananchi wanaenda kumwagilia mazao yao, wanaenda kufanya kilimo cha umwagiliaji, na sasa maana yake ni bajeti ya watu na inayoenda kugusa maisha ya watu, sio bajeti ya vitu kama ambavyo wenzetu wanataka kutuwakilisha. Lakini wenzetu wale wale leo wanasema kwamba idadi ya watalii kwenye taifa hili haiongezeki.
Wanasema pato la utalii haliongezeki. Watu wamefanya utafiti, wameona kwamba wenzetu ambao tunashindana nao kwenye utalii ndio hawana ndege na wanasafirisha watalii kwa ndege zao, wanaanza kupitisha kwenye nchi zao ndio watalii waweze kuja Tanzania. Maana yake sisi wa Tanzania pesa ya kwanza wanayotoka nayo Ulaya wanapita nazo kwanza kwenye nchi yetu, change ndio inafika kwenye nchi yetu. Sasa leo tumenunua ndege, anaibuka yule yule anayesema kwamba pato na idadi ya watalii haiongezeki, naye anasema kwamba unanunua ndege haigusi maisha ya watu. Haya ndio mambo tunayoyasema. Lakini Mheshimiwa, tunazungumzia swala la ajira. Tunatakiwa tufikiri sana na tunawekeza kwenye elimu. Tunaenda kwenye dunia ya artificial intelligence. Zitakuja viwanda hapa, lakini atakuja mtu amejenga viwanda, anakuja na roboti tatu, alafu anahitaji watu wenye uwezo wa kufikiri. Maana yake ndio maana Mama Ndalichako, kuna hela nyingi zimewekezwa kwenye elimu. Sasa mabweni yanajengwa kwenye maeneo mbalimbali, uwekezaji mkubwa unafanyika kwenye elimu ili tufike hapo, kwa sababu ajira ijao, ndugu zangu, sio hii mnayoipigania hapa ambayo leo inagharimu 43% ya pato la TRA. Ni ajira ambayo inahitaji mtu kufikiri, sio kufanya casual job. Tunavyokuja miaka ijayo, artificial intelligence, marobot ndio atakuwa yanafanya kazi, wanatakiwa watu creative na innovative ndio watakaofanya kazi. Tufikirie, twendeni tukatengeneze watu creative na innovative, kwa sababu ndio ajira itakayokuwepo, sio aina hii ya ajira ambayo sasa tunaifikiria. Lakini niseme nina malalamiko kutoka kwa wenzangu wa CHADEMA, lakini wazuri wameniambia jambo, niombe kuwasaidia na Watanzania wazuri. Wameniambia kwamba kuna kiongozi wao mmoja mkubwa amekopa ndani ya chama milioni 600 akaenda kuwekeza Morogoro, lakini huo mradi ulivyobumu anataka sasa kugeuka hiyo pesa iwe ulikuwa ni mradi wa CHADEMA, usiwe tena mradi wa kwake yeye binafsi. Wakaniambia nisaidie hapa kuiokoa hiyo mali ya CHADEMA na tuiombe TAKUKURU iende pale, na hata ikiwezekana, kwa sababu tunataka maendeleo yanayogusa watu, basi hayo materekta ambayo yanabadilishwa majina na hizo mali, kwa sababu hizo pesa ni ruzuku na ni kodi ambayo mpango umekusanya. Sasa hiyo kodi ambayo mpango umekusanya ikaenda CHADEMA, alafu mtu mmoja amechukua, alafu anataka kuwapakazia CHADEMA baada ya yeye kukopa, tunataka ikachunguzwe. Na matrekta, tuna mashamba ya ushirika kule Siha na Hai, tunataka hayo mashamba sasa, ile matrekta yachukuliwe yaende kwenye hayo mashamba na ichunguzwe, tuletewe ukweli hapa. Hiyo wakati kule Hai tunaendelea kuchunguza, Sabaya anaendelea kuchunguza kale kataasisi cha kihuni, tuendelee kufanya na hilo hapa. Lakini mwenzangu anapenda penda kusema kansa hapa. Kansa. Kansa maana yake ni nini? Kansa ni ugonjwa inatokana na nini kansa? Ni seli, huwa seli zote za mwili zinakuwa kwa kukua controlled na central nervous system. Maana yake seli moja ikijampu ikawa haisikilizi ubongo, inakuwa inajigawanya bila kusikiliza ubongo unataka nini. Lakini ukiangalia serikali ya Tanzania na ukiangalia Chama cha Mapinduzi, kuna control system kutoka juu mpaka chini. Na serikali akisema rais, basi chini tunafuata. Lakini CHADEMA sasa hivi wanatafutana, wamekuwa kansa wenyewe. Kila mmoja yuko kivyake kama seli ya kansa. Kwa hiyo ukifafanua vizuri, seli kansa ni CHADEMA wala sio kama yeye anavyofikiri ni Chama cha Mapinduzi. Asante sana. Basi mimi kusema namsikia kiongozi mkuu na mheshimu sana kakaangu Selasini, lakini naunga Bache mkono, hebu rekebisha kansa kwenye chama chako, watu wasikilize kama Central University.
Asante sana mheshimiwa, muda wako umekwisha.
Kimsingi hii bajeti mimi binafsi nilivyoipokea nikawa najiuliza ni nani huyo anakwenda kuthubutu kuipinga bajeti hii? Na nitatoa sababu tu za kutosha, kwa sababu naamini wabunge tunawakilisha wananchi ambao wametutuma, tunaishauri serikali, lakini bajeti hii imekwenda kuonyesha vitu vikubwa ambavyo havijawahi kufanyika. Na mimi nafikiri siku ya kura kama vile haifiki tuone ni nani anasema hapana kwenye bajeti hii, na sababu nitazitoa. Mheshimiwa Naibu Spika, wengi wanasema hii bajeti ni ya vitu, sio ya watu. Wachache, niseme wengi, wachache wanasema hivi. Lakini vitu hivi wanavyovisema, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nivitaje, ambavyo wao wanaona ni vibaya sana kwa Watanzania. Ni ujenzi, vimeorodheshwa ukurasa wa 19 kwenye kitabu cha Mheshimiwa Waziri. Ni ujenzi Wa barabara ya njia 8 kutoka Kimara Dar es Salaam hadi Kibaha kilomita 19. Wananchi wa Dar es Salaam walikuwa wanahangaika na mafoleni huko, wanapoteza muda. Lakini hiki kwa wengine ni kitu kibaya, haigusi watu. Sasa sijui ni watu wepi wanataka waguswe. Lakini hivi vitu wanavyovisema vingine, mfano ni ujenzi wa daraja la mto Kilombero. Natoa tu mfano, Mheshimiwa Naibu Spika. Michele, mipunga ilikuwa inakwama, inazamia kwenye ule mto, lakini leo daraja limejengwa, watu wanasema ni bajeti ya vitu. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti hii ya vitu inayotajwa ni bajeti ambayo inakwenda kutatua tatizo la upungufu wa umeme katika nchi yetu, lakini watu wanaona kwamba tunapeleka pesa nyingi huko ni tatizo, ili viwanda vianze na huku chini wananchi wanufaike na energy ambayo imekuwa ikiwa na upungufu. Lakini hawa watu wanasubutu kubeza hata jitihada za ununuzi wa ndege na vitu vingine. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiona watu wamekosa vitu vya kuongea utashangaa wanabaki sasa kuzungumzia mambo madogo madogo, mara wigi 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 wigi. Lakini wananchi wetu, mimi naamini waliotutuma wengi tunaowakilisha huko vijijini hawavai haya mawigi ambayo tunayatetea. Wengi wanahitaji maji, wanahitaji umeme, wanahitaji barabara. Hoja ya pili, wanasema milioni 50 hazijatolewa. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe mfano tu, mimi ni wa Babati hapo. Ujenzi wa barabara hii kutoka Dodoma mpaka Babati kilomita zaidi ya 260 ni milioni 50 ngapi kwa vijiji vingapi vimepelekwa kupitia barabara hii tu? Lakini ujenzi wa mradi wa maji tu, mfano kijiji changu juzi nimetoka kuzindua huo mradi tukiwa na mwenge pale.
Taarifa.
Ujenzi wa mradi wa maji wa Imbilili wa milioni 600.
Mheshimiwa Gekul, kuna taarifa. Mheshimiwa Salome Makamba.
Nakushukuru Naibu Spika, napenda nimpe taarifa mzungumzaji kwamba wakati wa kampeni, wakati Chama cha Mapinduzi kinaomba ridhaa ya kuongoza, pamoja na milioni 50 walizoziahidi, waliahidi wataleta barabara, waliahidi wataleta maji, waliahidi watajenga reli. Kwa hiyo wasipotoshe kwa kusubstitute vitu wanavyojengea wananchi na milioni 50, wapeleke milioni 50 za wananchi.
Waheshimiwa Wabunge, nilikumbusha jana, nimekumbusha na leo. Matumizi ya kanuni ya 68 fasili ya 8. Tuisome, tunazo nakala. Ni taarifa ya namna gani unayoweza kuitoa? Nasisitiza tena, tuisome kanuni ya 68 fasili ya 8 matakwa yake. Mheshimiwa Gekul, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tu niendelee. Mheshimiwa Naibu Spika, natolea mfano kijiji kimoja tu cha jimboni kwangu cha Imbilili. Milioni zaidi ya 600 wamepeleka pale mradi wa maji ambao walikuwa wategemea katika maisha yao. Lakini kuna watu wanajificha milioni 50, milioni 50. Labda sasa kuna tatizo la kihesabu, walimu wa hesabu watusaidie. Kati ya milioni 600 ambazo wamepelekewa na kijiji wanakunywa maji na milioni 50, kipi kikubwa? Huo ni mfano tu. Ndio maana nasema watu hapa tunachanganyana kwa sababu wamekosa vitu vya kuongea. Mheshimiwa Spika, jingine, hoja nyingine, mtu anasimama kabisa, mbunge anasema budget imekuwa haijaongezeka, ya Kenya imeongezeka. So what? Wakati huo huo mtu anasimama, tusipotekeleza bajeti ile ya trilioni 32, anakuambia hii budget hewa. Mheshimiwa Naibu Spika, watu watatupotezea sana muda. Watanzania wanasubiri tupeleke maendeleo. Na naomba sasa Mheshimiwa Naibu Spika niseme ni kwa nini yeyote humu ndani hatakiwi kusema hapana kwenye bajeti hii. Baada ya kutoa utangulizi huo, niende kwenye details za wananchi wetu, vitu gani wameguswa. Mfano wale wa majimbo ya mijini, lakini kwa wananchi wa nchi hii wafanyakazi ni kama milioni 1 tu, takriban milioni 1. Wananchi wa Tanzania wengi wao ni wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo wadogo, kila mmoja anawakilisha hawa watu kwenye bunge hili. Mheshimiwa Spika, unakataaje bajeti hii? La kwanza, serikali kuondoa ushuru wa forodha wa EFD machine kutoka 10% mpaka 0. Wafanyabiashara wadogo wadogo walikuwa hizi mashine wananunua kwa gharama kubwa. Leo Serikali imepunguza hili ili wafanyabiashara wapate hizi mashine kwa bei rahisi, kodi ikusanyike. Mtu anasema hapana kwenye hii budget. Mimi nitamshangaa labda kama wawakilishi wananchi. Kwa hizi mashine zilikuwa zinasumbua. Leo serikali imepunguza hizi gharama ili wapate kwa bei rahisi, kodi ikusanyike. Unakataaje hii budget? Jambo la pili, wanijibu ambaye anategemea kuikataa hii budget. Kima cha chini cha kodi kimepunguzwa kwa shilingi 50,000 mpaka 100,000. Mtu ambaye mauzo yake si zaidi ya milioni 14, zaidi ya 100,000 imepunguzwa. Wananchi wetu wamepunguziwa mzigo wa kodi. Mtu anakataaje hii budget? Hawa wafanyabiashara wadogo wadogo tunaowakilisha. Jambo la tatu ambalo natamani nijibiwe, kwa nini mtu akatae budget? Hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, Mheshimiwa Naibu Spika, walikuwa wanaandaa mahesabu yao. Mtu wa mtaji wa kuanzia milioni 20 alikuwa anatakiwa ampate mtu wa CPA amwandalie bajeti yake, lakini saa hizi ni mpaka mtu mwenye mtaji wa milioni 100. Hao wa chini wameachwa ili mitaji yao ikue. Unakataaje hii bajeti? Jambo la nne, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri, umeongeza tena muda wa miezi 6 kwa wale ambao walikuwa wanadaiwa riba za kodi mpaka mwakani mwezi wa 12 ili walipe zile kodi wanazodaiwa. Umewapunguzia mzigo huo. Huyo anayekataa hii budget, wananchi wake wamepunguziwa huu mzigo, ni nani? Labda kama wawakilishi wananchi. Jambo la tano, Mheshimiwa Naibu Spika, kuanzisha kitengo cha ombudsman cha kupokea malalamiko ya wafanyabiashara ambao walikuwa wanaomba rushwa, ambao walikuwa wanafungiwa maduka yao, kodi zinadaiwa kwa nguvu. Leo serikali imeona iandae kitengo maalum kabisa cha kusikiliza malalamiko ya wafanyabiashara pale wanapoonewa. Mtu anasema hataki, maana yake wafanyabiashara wetu waendelee kutozwa kodi kubwa ambayo hawastahili, wafanyabiashara wetu waendelee kuchukuliwa rushwa. Mimi kwa mbunge ninayeongoza jimbo la Babati mjini, ambao wafanyabiashara wamekuwa wakiteseka, Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema bajeti hii haijawahi kutokea. Sasa nasubiri huyo anayekataa. Kwenye jimbo lake kuna wafanyabiashara au kuna wafanyabiashara? Lakini Mheshimiwa Spika, kubwa kuliko yote, biashara walikuwa wanalia, hapakuwa na grace period ya kodi. Unakwenda tu unapewa TIN na kodi unakadiriwa hapo hapo. Leo serikali imewapa miezi 6, kafanye biashara yako, alafu tuje tukukadirie kodi, alafu mtu unasimama unasema hapana kwenye bajeti hii. Labda kama unaongoza afisi ngedere, sio binadamu hawa tunaoongoza. Mheshimiwa Naibu Spika, ni bajeti ambayo mimi binafsi sijawahi kuiona. Lakini kuna watu walikuwa wamechimba visima vyao, kila mwezi analipa shilingi 100,000, serikali imeondoa hiyo. Mtu anasema hapana kwenye bajeti hii, ili wananchi waendelee kutozwa wapate tatizo la maji. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni shauri serikali yangu, kwanza la mwisho labda katika haya mazuri kwa siku ya leo, tozo zaidi ya 54 zile za TFDA, TBS zimeondoshwa. Kulikuwa halmashauri inakwenda kukagua biashara ya mamalishe, TFDA wanakwenda kukagua, inatozwa mara mbili. Wananchi walikuwa wanalalamika, Mheshimiwa Spika. Leo hili serikali imeondoa tozo zaidi ya 54, alafu eti siku ya kupitisha bajeti mtu anasema hapana. Mimi nafikiri Mheshimiwa Naibu Spika, siku hiyo TV zionyeshe kabisa Watanzania watu gani ambao hawataki wananchi wapate maisha nafuu, waone kwa haya mazuri. Atakayesema hapana kwenye bajeti hii, huyo ni adui wa Watanzania na wajasiriamali wadogo wadogo na Watanzania zaidi ya milioni 45. Ushauri wangu tu kwa serikali yangu ni waombe swala la watumishi so la kwao. Mmelipa madeni, mmeendelea kureview madeni yao na kuyalipa, kamilisheni hilo la upande wa wafanyakazi, wasijifanye wao ndo wanabeba. Mnafanya mambo mazuri sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.